Na mtazamaji, karibu, tukiwa tunaendelea na mahojiano, lakini muda unasi kwa kweli, labda maswali mawili matatu alafu moja tumalizie.
Sawa.
Ni kwamba tuzungumze kuhusiana na masuala na ndugu zetu majirani kuchanganya Sudan na DRC.
Sisi kama nchi yetu ya Kenya tunajua kwamba jambo lolote ambalo linatokea katika nchi zetu jirani pia lina uzito katika hali yetu ya maisha. Utakuta kwamba kama kuna vita DRC, kuna vita Sudan, kuna vita South Sudan ama kuna tatanishi popote, inatu affect sisi. So stability ya nchi yetu ndio tufanye biashara ni jambo la muhimu sana. Kwa hivyo the region is very important. Tumejitokeza kama nchi ambayo inaweza lete uhusiano wa nchi zingine, demokrasia kwa nchi zingine, ndio tuweze kusonga mbele.
Naam, tuje kuzungumza katika masuala ya pesa. Ulisema kuna ndugu zetu ambao wanasumbuka kwa kutuma pesa kutoka nje, wanafanya kazi lakini akifika nyumbani, ulisema mna mkakati kama wizara.
Sina mkakati na mambo mawili. Kuna jambo linaloitwa Diaspora Fund ambao watu wataweza kuinvest pesa yao hapa, tunaweza kujenga barabara nao badala ya kukopa kutoka nje, tunachukua hizo pesa tunajenga nazo, tunaendelea vizuri. Jambo la pili ni kwamba tunaanzisha mkakati na kampuni ambazo tutashirikiana nazo. Ukitaka kujenga nyumba yako unatuma pesa kwa zile kampuni ambazo sisi tumeregulate, ambao kampuni itakujengea nyumba, inakutumia BQ, inakutumia kila kitu, ukilipa pesa zinajenga, sisi inakuwa monitored kabisa. Unajua kuna stories ambao unamtumia kaka yako, dada yako pesa aweze kujengea nyumba. Ukija nyumbani unaonyeshwa picha nzuri, lakini ukija nyumbani unakuta hii nyumba hamna kitu, ni mbuzi zinakula tu kwa shamba. Ulikuwa unapiga nyumba picha ya nyumba ya mtu mwingine, pesa zimeenda kabisa.
Na nimekufuatilia maanake napenda unachokifanya. Safari ya Ujerumani, Ufaransa, Ubelgiji, Rwanda, za ziara za rais. Watu wanatarajia kwamba kila ziara rais lazima waziri wa masuala ya kigeni awepo. Na kuna ziara rais amefanya, waziri wa masuala ya kigeni hayupo. Kuna tatizo?
La, ni wakati mwingine kama juzi rais alikuwa ameenda kusafiri, alisafiri South Africa, mimi nilikuwa kule Canada. Sio lazima tuwe mahali pamoja, lazima sisi wote unajua rais wetu na mimi tuko na tunafikiri the same way. Sisi tunawinda, na wakati wengine, wakati wa mawindo, mmoja anakimbia na winda pale, mwingine anakimbia pale. Hautasikia ati mimi niko hapa nyumbani na rais amesafiri, ya utauliza kwani kuna shida. Wakati mwingine ukisikia rais kwa fulani na unioni, inamaanisha niko katika nchi nyingine pia nikiwinda vile anawinda, ndio tuweze kulete mawindo hapa nyumbani, kwa sababu sisi tunaongea kuhusu investments, tunaongea kuhusu trade, tunaongea kuhusu partnerships, tunaongea kuhusu mawasiliano, watu wetu wapate kazi. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo tunafanya, lakini kila wakati niko na yeye.
Kwa kuhakikishia Wakenya ni kwamba kuna tatizo lolote la kati ya urafiki wako wewe na
Sisi tuko sambamba kabisa, tuko hivi kabisa, mambo yanasonga barabara.
Naam, sasa kama umeweza kuweka wazi kwamba kila kitu kiko shwari, sawa. Tumezungumza, tumejua kwamba UNESCO amesema kwamba tarehe mwezi wa 5 ni siku ya Kiswahili duniani. Tumeona mabalozi wengine wakija Kenya wanajaribu wa Kenya wajifunze tamaduni zao na kila kitu. Sisi hatujaona juhudi za kwamba Kenya tuweze kufunza wenzetu tamaduni zetu, hususan hazina tulionayo ni lugha tukufu ya Kiswahili.
Changamoto nzuri sana. Unajua mimi napenda lugha ya Kiswahili sana, na ni jambo ambalo mimi nimewaambia watu wangu wa culture tuangalie vile lugha yetu ya Kiswahili inaweza chukuliwa kule ng'ambo. Nimeona mabalozi wakija hapa wanajifunza Kiswahili, sisi kule tunataka kuanza kufunza Kiswahili. Tunataka kuangalia kama tunaweza kuanzisha katika ubalozi wetu njia za kuweza ku encourage Kenyans kuweza kuwafunza wengine Kiswahili, na watu watalipa kujua lugha ya Kiswahili kwa sababu ndio lugha ya Afrika, sio lugha tu ya Kenya peke yake ama Afrika Mashariki, ndio lugha ya Afrika ya kufanya biashara na kuweza kuishi vizuri.
Naam, shukran sana. Shukran sana kwa muda wako. Najua kuna mengi tumeweza kuyazungumza, lakini naona muda.
Kuna mengi sana yametoroka, lakini nataka kuhakikishia Wakenya hivi. Ukiangalia mikakati ambayo tunaifanya katika serikali ya Kenya Kwanza, ukiangalia hata hii housing plan, mimi nimeishi ng'ambo, ukiangalia kule UK kuna zile council houses, ukiangalia Singapore, Prime Minister alikuwa hapa, hakuna mtu Singapore hana nyumba, wanaliwekwa na hiyo housing plan similar na ile tunapitisha hapa kwa finance bill. Unatoa pesa, si unatoa pesa ndio tusonga mbele. Siku za watu matajiri kuendelea kuwa matajiri mamilioni, maskini walikuwa maskini imepita. Lazima watu watoe ushuru, huo ushuru ndio uweze kujenga barabara zingine. Kwa hivyo sisi tuko na plan. Kenya Kwanza iko na mpangilio. Nataka kuambia Wakenya, mimi kama waziri wa mambo ya kigeni, mimi nitafanya kazi yangu. Nataka kuhakikishia kwamba mbele iko sawa.
Semi kitu Waziri Alfred Mutua, kuna mengi ambayo tutazungumza naye katika siku za usoni, maana leo alikuwa na majukumu kidogo, muda ukatupiga chenga, lakini tumeona safari nyingi za watu wakija nchini kutoka nchi tofauti tofauti. Ni ziara ambazo zina natija kwa taifa letu. Bila shaka atakuja baadaye, tumuulize zaidi ziara hizi zimezalisha kitu gani katika taifa letu la Kenya na mengi mengineyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi,
Wacha nikukate kidogo. Wacha nikwambie hivi sasa kwa meza yangu wale marais wanataka kuja kumwona William Ruto, wale wanamwalika ni wengi kuliko wale wameshamwalika rais mwingine yote wa Kenya.
naam, semi kitu.
Watu wanasema Kenya kuna demokrasia na kila mtu anataka kumwona William Ruto.
Wacha watakuja pata uhondo ile siku utakuwa umefika studioni kuzungumza zaidi, lakini anasema kwa mambo ni shwari, kila mtu yuaje. Anaitwa Rashid Abdalla. Kwa leo hapo ndo tunakamilisha Maskani na waziri wetu wa masuala ya kigeni Alfred Mutua, daktari. Alhamisi ijayo inshallah itakuwa ni siku ambayo tutakuwa studioni tukisherehekea historia ya Kenya yetu ya Kenya. Hadi Alhamisi hiyo, Mungu akishajalia.